Mungu wangu, nikimgongea wife hapa hawezi kunifungulia, na majirani walivyo na kielele.
I don't want peace. I want problems always.
Muda umeenda. Si mama nataka. Alo mama.
Abe mwanangu.
Mi nataka niende mama. Naona muda unaniacha na kule inabidi niwahi nyumbani.
Unaondoka?
Si unajua baadaye inabidi nihudhurie kwenye kikao ndugu yangu, kikao cha wanaume.
Oh,
Mama, kwa hiyo mimi kuhusu chakula kwa kweli sikisubiri.
yaani kujitahidi kote kupikia chakula mwanangu, unaondoka kweli mwanangu?
Ndio hivyo mama, mimi sisubiri chakula. Tawasiliana baadaye. Mama. Na hapa na kuachia hela ya matumizi mama.
Sawa mwanangu, asante.
Mama. Nimekuachia shilingi 20,000 hapo utaikuta.
Haya baba,
Haya.
wasalimie ndugu zangu mwanangu.
Ndugu yangu. Kipi kimekusibu hapo?
Yaani acha tu ndugu yangu,
Mna mbona umejikalisha hapo?
ni shida tu ambazo nimeniweka hapa, na napulizwa na upepo, napulizwa na baridi, sio kama ninapenda. Na sijui nije unisaidie hiyo jaketi lako.
Njoo nikupe jaketi litakusaidia.
Da,
Sio hivyo bwana, wewe ni mwanadamu mwenzangu. Siko tayari kuona unateseka hivi.
nashukuru sana bro, ngoja nikachukua. Yaani wewe brother, acha tu. Leo unavyoniona hapa nimehangaika tangia juzi. Nimekuja hapa polini angalau at least kidogo nipone yale machungu ambayo yananipata, mauzi ya majirani hata sielewi. Mke wangu ndo siseme, watoto wanapiga makelele huku, mara madaftari yamepotea, sijui nini, mara hivi na hivi. Yaani nimechanganyikiwa balaa, na nikiangalia mfukoni mwangu sina hata shilingi 100. Yaani sijui brother unanisaidiaje yani. Yaani nimechoka akili mpaka ubongo wote umechoka. Na sijajua brother unanisaidiaje katika hili.
Lakini
Na hapa uliponiona natetemeka ni baridi, sina hata jaketi la kujifunika. Yaani najiuliza maswali sijui nifanyeje bro.
Matatizo yako nimeyasikia, lakini yanasikitisha sana.
Ila mimi naweza nikasema ni uzembe wako. Kwa sababu wewe ni mwanaume, lazima ufight, upambane. Unajua katika maisha ndugu yangu, upashi kujibweteka kama hivi. Sasa mwanaume mtu mzima unajitetemesha, afu unasema oh majirani sijui nini amekuaje. Hivi na maana wewe utaishije duniani pasipo kupata changamoto? Ndio maana tukaitwa sisi wanaume na pia tukawekewa ile koromeo kwa ajili ya kukava yale mambo ambayo yanatuudhi. Sasa wewe utaishije katika dunia hii usipate matatizo? Acha masuala ya kujitetemesha bwana. Unatuaibisha sisi wanaume. Katika kikao cha mwisho cha wanaume tumezungumza kwamba wanaume inabidi tuamke, tuache kulalalala. Mfano kama hivi unatetemeka, si shemeji yangu huko nyumbani na atakuwa anakutesa balaa sasa. Wewe unakimbia matatizo nyumbani. Vipi sasa watoto na shemeji yangu au familia kiujumla itasaidiwa na nani? Si ndio mwanzo wa shemeji yangu kwenda kuchepuka? Ndio mwanzo shemeji yangu kupata matatizo, mwisho siku wewe ndio unakuwa chanzo. Hebu jitambue bwana, rudi nyumbani, endelea kufanya majukumu yako. Usikimbie majukumu bwana, wewe ni mwanaume. You are still human being. Tena sasa kibora zaidi wewe ni mwanaume tofauti na wanawake. Basi sawa brother, mimi nimekuelewa. Nitajaribisha hii swala kulifanyia kazi. Na nikifanikiwa nitakupigia simu. Asante sana kaka kwa kunishauri. Sawa bwana.
Umefika salama mwanangu?
Nashukuru kwa kweli mama yangu nimefika salama.
Eh, baba.
Ni safari ambayo nimeenda kwa kweli imekuwa vizuri tu.
Ndio mwanangu.
Nashukuru sana mama yangu. Ni dua zenu.
Umeona eh?
Dua zenu tu ndo zinatufanya sisi watoto huko tuwe vizuri. Ila njiani namshukuru Mungu sijakutana na matatizo yoyote.
Sawa baba.
Japo unajua tena wanyama wanyama au nini? Au ni wa kawaida tu.
Sawa.
Mama.
Nimefurahi mwanangu.
Sawa sawa. Basi sawa, nitakucheki tena baadaye maana naona kama kuna mtu ananipigia. Naomba unisaidie kukata huko.
Haya sawa mwanangu.
Sawa. Nani tena? Halo.
Halo. Halo kaka.
Naam kaka.
Mimi nimefika. Wewe umeshafika kaka?
Eh?
Niko nyumbani tayari.
Uko nyumbani?
Ndio, nipo nyumbani kaka na nimepokelewa vizuri.
Niambie.
Safi tu.
Wamekupokea salama?
Yaani kaka nikwambia amenipokea vizuri hata sijaamini yani.
Sasa ndugu yangu ulikuwa unaogopa nini?
Ni maisha ya dunia tu.
Haya sasa ndo maneno.
Yaani watoto sasa.
Watoto wamekupokea vizuri?
Yaani wewe acha tu, hadi mmoja kanirukia baraka.
Vipi shemeji sasa?
Wewe kanigombeza kidogo.
Lazima.
Eti ananiambia ni mwanaume sijielewi.
Lazima akufokee kidogo kwa sababu ni mtu ambaye hujatumia akili, yaani hujatumia akili. Sasa mimi sina la kushauri zaidi ya kwamba pambana na hali yako.
Da, ndio amekuwa hayo kaka. Haya
I don't want peace. I want problems always.
Pambane na hali yake.
Jesus! Jesus!
Jesus!
Jesus.